Siwezi, nasimama na Wolper. Wolper ana haki, Jackie ana haki ya kudai taraka. Richi! Hey! Hey! Ha! Kumbe ya mambo nyie kwenye ndoa kuna mambo mazito. Ha! Yai. Wewe ulinipa umbea. Ndugu yangu mnaniambia nisiseme, lakini do kama vile nishinda hivi. Hebu sasa tuangalie saizi ni saa ngapi? Saizi ni saa 1. Ifika saa 4 ndugu yangu nimeweza kuvumilia.
Wakiongelea kuhusu mambo ambayo Rich Mitindo anayafanya mtandaoni, wanashindwa vipi, kwani haya mambo yote ambayo yanaendelea mtandaoni na kuko kimya tu, Jackie haoni ama namna gani?
Basi litakalo nisipoweza basi nisamee Mpaka saa 4 hujaliona mtandaoni, basi halitoki tena, nitavumilia, ila naona hali sielewi. Richi, my friend, not good, not good, not good. Kila siku nasemaga amnaga watu wanafiki kama Watanzania. Sisi Watanzania ni wanafiki, wanafiki, wanafiki. Kuhusu ndoa ya Jackie na Richi, kuna siku niliandika hivi, Wakristo mnaachana kwa taraka ama kufa kuzikana au mnapumzika? Nikaandika ipo siku mtanielewa, nina umbea, lakini umbea wenyewe ndio ulikuwa huu. Sasa nyinyi mnaokuja kwenye comment mnaniambia mimi nimefurahia Jackie na Richi kuachana. Yes, nimefurahia. Na nyinyi hamjafurahia. Nyinyi hamjafurahia, nyinyi mashetani wenzangu hamjafurahia. Mmekaa kwenye comment mmejazana, oh jamani, eke eke sichuzi, wanafiki wakubwa. Mmefurahi sana, hamna lolote. Ndio, Jackie na Richi wameachana ni muda mrefu. Ni muda mrefu. Na jana ni Jackie mara mwisho alienda China. Ukumbuke kwamba Richi ana kago, lakini hawakusafirisha kwa kago yao. Kwa hiyo jamani, mengine yote nitaelezea kesho mashamsham saa 5 kamili mpaka saa 8 kamili za mchana. Kwa hiyo mnaota msiniite mnafiki eti nimefurahia. Wewe mwenyewe umefurahia. Wewe uko kwenye comment umefurahia, unajishaua umefurahia. Nisifurahie nitakula wapi? Nisifurahie nitakula wapi? Mlikuwa mnaombea nyinyi leo. Si baada ya Jackie kuposti ndio mmefurahi, mmepata cha kula nini? Insta ilipooza Jackie kaichangamsha. Sio kiki kweli wameachana. Na wameachana muda mrefu. Leo ndo kaamua kuweka wazi mwenyewe. Rich ana maisha yake, Jackie ana maisha yake. Hivyo. Ndio. Komeni. Yo.
So baada ya maneno mengi kama hayo ambayo Juma Lokole ameongea hapa na watu wengine mitandaoni ambao walikuwa wanaongea hivyo hivyo kutoa minong'ono kuhusu ndoa ya Rich Mitindo na Jaclyn Wolper, Jaclyn Wolper akapost katika Instagram page yake na akaposti ujumbe ambao ulikuwa unasoma hivi: Hello mashabiki zangu, marafiki na Watanzania wote mnaonitakia mema. Ni kwa masikitiko mengi sana Mmekuwa mkinitumia message, links na clips mbalimbali huku mkinishauri, kuniombea na kunitia moyo. Nimepokea message zenu zote kwa moyo wa shukrani sana. Na Mungu awabariki wote mnaonitakia mema na hata wale wenye nia tofauti na njema pia mbarikiwe. Lakini naomba niwatoe wasiwasi na mashaka juu ya furaha na amani ya moyo wangu. Mimi na mzazi mwenzangu Rich Baba P hatupo pamoja, tumeachana. Nipo kwenye process za divorce. Hivyo mashauri yote na huruma juu ya mambo yanayoendelea na mzazi mwenzangu msiyalete kwangu tena. Ni mtu ambaye yupo huru kufanya chochote kinachompendeza. Na hii niseme tu si kwa ubaya, haijalishi mlipokeaje wengine, lakini maisha halisi ya ndoa yangu nayajua mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tutabaki kuheshimiana kama wazazi na kulea watoto wetu, lakini swala la mahusiano ya ndoa hilo halipo. Nawapenda sana na nashukuru kwa message zenu nyingi za kunitia moyo kutokana na mambo mnayoyaona huko, lakini niwaambie tu mimi nipo sawa na muache kunihusisha na mambo yanayoendelea kwa mzazi mwenzangu kwa sababu hayanihusu na nisingependa kuongelea hayo. So mastaa mbalimbali wamekuja wakacomment. Kuna Shamsa Ford amesema, Wolper Stylish, nachojua wewe ni bonge la mke mno, haikuwa riziki ndugu yangu, sema alhamdulillah, wewe ni bonge la mke, nitaumia wakisema wasanii hawadumu kwenye ndoa wakati ulikuwa mke. Love you Jackie wangu. Juma Lokole pia amekuja pale akaachia comment akaandika si nilisema mimi, alafu akaweka emoji za kucheka. Kuna replies nyingi sana pale kwa Juma Lokole, I think anatukanwa sana. Official Shilole pia amekuja kucomment akasema na kuelewa sana Jack vizuri sana, maana mambo ya ndani watu hawayajui tunayoyapitiaga na hao wao wanayapitia zaidi, ila hawajulikani tu. Auntie Ezekiel akuja akasema da, alafu akaweka emoji ya moyo kuvunjika. Cappuccino Tunda, da Mama P unatuvunja moyo wadogo zako ambao tunatamani ndoa. Gladness Kifaluka na yeye akaja akasema amani ya moyo ni muhimu sana. Kusa akaja akacomment akasema so sad. Professor JTZ akaja akacomment pia akaweka emoji za kuvunjika moyo. Muna Love akasema bebi wangu mimi ningekuomba futa bebi, kwa heshima ya watoto, vitu vinaishi please. Hawa huku wanashangilia au kukupa pole, wengi wao wanakutia moyo mioyoni, hujui baby na kupenda, futa hii alafu usiongee tena, maisha yako ya ndani kwa faida ya watoto na heshima, bebi wangu. So nikusihi sana usikose kusubscribe, kucomment na kulike. Vile vile usikose kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification wakati wowote nitakapotoa post.